Bwana, unaambiwa kwamba Baby Supu ni amekuwa kiboko yao humu ndani, anazidi kuwatesa kwelikweli na kuwachanganya. Kindege anazidi kuchanganyikiwa, aelewi anafanyeje kuhusiana na Baby Supu. Huku Jeni na uchawi wake wote ameweza kunyosha mikono juu na kusema hapana, huyu mtoto kweli ni mtoto wa ajabu, yaani ashikiki aambiliki. Kitu ambacho wao wanajiuliza, hivi hii ni ndoto au ni kweli ambacho kimetokea? Wanaweza kwenda kumfunika Baby Supu, halafu wanakuta kabisa Baby Supu eti ameyayuka. Anakuja kutokea baadaye kabisa, wanamuuliza wewe ulikuwa wapi? Baby Supu anawajibu bila wasiwasi na bila kuogopa kitu chochote, anawaambia mimi nilikuwepo nje ya geti nacheza, nakumbuka huo ulikuwa ni usiku wa saa 3. Je, ni kweli Baby Supu alikuwa nje au kuna namna tu ameamua kuwafanyia figisu na kuweza kuwatisha hawa ndugu zake au familia yake anaoweza kukaa nao hapo nyumbani kwa Mr. Benny? Unaambiwa Baby Supu anamchanganya sana Kindege. Kindege kila akimuona Baby Supu anazidi kuchanganyikiwa, ila Jeni ndo usipime. Alivyosikia taarifa kwamba nilikuwa tu nipo nje hapo nacheza nje ya geti, Jeni alitoa spidi 5,000 kutoka nje moja kwa moja na kukimbia, na huku Kindege akimfata nyuma kwa nyuma. Sasa unaambiwa Mr. Ngosha wivu wake unampelekea kwa kuweza kukosa vitu vya msingi kwenye maisha yake. Unadhani kwamba ataweza kuendelea kuwa na mapenzi ya dhati kwa Tami? Tami inaonekana yupo na Mr. Ngosha kwa sababu anahitaji mali zake na pesa zake, na mara nyingi watu wanaotokea kanda ya ziwa, Wasukuma wanakuwaga ni washamba sana na wanawake weupe. Hivi unafikiri hapo Mr. Ngosha atachomoka kweli kwa vitu vyote ambavyo anaambiwa na mke wake Tami? Yaani huo ni mchepuko wake. Ila Farida yupo pembeni anamsihi sana mme wake azidi kumpenda yeye, ila mme wake haelewi na ampendi sana Farida. Ni kuna namna hivi anaanza kumchukia Farida, anamuona kama mwanamke ambaye asiojielewa, asiojitambua. Haipo hivyo Mr. Ngosha, nakwambia Canon utakuja kuumbuka dakika za jioni. Mambo yanazidi kuwa ni mazito sana kwenye hii tamthilia au series yetu pendwa zaidi ya Dada wa Kazi. So niambie kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kuendelea kuifuatilia series hii ya Dada pamoja Kindege pamoja na Baby Supu. Series inaitwa Mtoto wa Ajabu. Ni kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kuipenda na kuanza kuifuatilia kwa undani zaidi? Sasa unaambiwa huku Kiche anazidi kufanya mambo, anazidi kuwa magumu. Yaani yeye yupo lazi afe ili mradi ndoa ya Farida iweze kuwa kwenye mstari. Oya, ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya kazi wanayofanya kama Kiche. Na huku mdogo wake anamzuia sana, usijaribu kufanya hivyo blaza, unakosea, achana nao, walitaka kukuua alafu leo hii unajifanya wewe ndio msamaria mwema, sijui unajifanya wewe unajali amani kuliko kitu chochote, utakuja kupoteza uhai wako. Na kumbuka dada yetu anauma, yupo hospitalini na hatuelewi mpaka leo tunamsaidiaje. Kiche anakwambia dada, nitamsaidia na huku lazima nikasovu haya matatizo. Oya, sio mchezo, unaambiwa hii ni kauli ya kiume pekee ndo anaweza kutoa kauli kama hiyo, mtoto wa kike hawezi. Ila huku tunaweza kumwona Janeti yupo na Leticia wanazungumza masuala ya kazi, kwa sababu last time aliweza kuzungumzia masuala ya kazi na kuweza kumwambia kwamba kuna kazi nimekutafutia, na huku Leticia alikuwa anatamani sana kupata kazi, sasa amepata kazi, na huku tunaweza kumwona Janeti anamsihi sana, na Leticia akawa anamuomba Janeti aweze kumsaidia viatu skonkonko ili aweze kuendea navyo kazini. Oya, unaambiwa hiyo kazi ni kazi aina gani mpaka unahitaji viatu vya skonkonko? Oya, unaambiwa sio mchezo kwenye hili movie, yani hili movie ukilitazama lazima uchanganyikiwe. Alafu humu kote kote wanacheza ni mademu tu, yani ni wanawake ndo wanaoicheza movie hii. Oya, sio mchezo unaambiwa. Ila Sofia hatujaweza kumuona kwa muda mrefu sana, so sijui atakuwa ndo anaumwa au ana shida gani, ila atakuwa yupo sawa tu na uchawi wake ataweza kujipona.
Ila huku Kindege ndo kwanza anazidi kuchanganyikiwa, akimuona tu Baby Supu kichwa chake kinawaka moto. Sasa kitu ambacho amekosea Kindege kwa kumpiga vibao yule dada wa kazi na kumwambia kwamba hivi ni nani alokutuma upike chakula ambacho mimi sikihitaji? Kuna mtu ambaye hana meno humo ndani. Dada wa kazi anajitetea, anamwambia hapana, nilikwambia siwezi kupika pilau la nazi. Oya, ushawahi kula mapishi ya Kitanga? Ndo hayo hapo, pilau la nazi unaambiwa. Sasa dada wa kazi yepi hawezi kulipika, ila kwa kuwa Kindege ni anaga akili, ye muda wote ni kukurupuka kurupuka na kutaka kile ambacho yeye anakitaka kiweze kufanyika, japokuwa hawezi kuuliza unajua au haujui. Yeye anataka tu akikwambia wewe ufanye. Oya, hawa watu wa design kama hii siwapendi kwenye maisha yangu, ninawachukia kwa sababu watakufanya wewe uweze ku lose confidence kwa kile kitu ambacho naamini kwamba mimi sikiwezi, ila utafanya kwa kuwa unaogopa kupoteza kitu fulani. Oya, akamnasa vibao. Baby Supu si akaingilia bwana, anamwambia Anti Kindege si alishakwambia lakini yeye hawezi, kwa ajili gani unamlazimisha? Mbona unakuwa hivyo Anti Kindege? Oya, Anti Kindege anamwambia oya wewe tena, wewe ndo sitaki kusikia sauti yako kwenye hii nyumba. Yaani katika watu ambao sitaki kusikia sauti yako, yaani wewe ni namba moja, ni bora unyamaze. Ila huku Kiche anamlazimisha sana Farida aweze kuwa kwenye mahusiano ili aweze kumkomesha yule Ngosha anayemtesa Farida, kwa sababu tu yeye Farida apendwi tena na Ngosha. Ila anachokifanya Kiche ni kama kitu sahihi vile, ila Farida kwa kuwa yeye anampenda sana mme wake na hataki kuona kwamba anakuja kumpoteza kwenye maisha yake. Oya, ni kitu cha ajabu sana unaambiwa kwenye haya maisha. Ni noma, unaambiwa ni noma kweli kweli. Je, Ngosha ataweza kufanikiwa kuwa na Tami pamoja na Farida au Kiche ataweza kufanikiwa kuwa na Farida moja kwa moja ili waweze kuendelea kumtamanisha Ngosha aweze kumtamani tena Farida, aweze kurudi kuwa mjengoni, awe mama mjengo rasmi? Hizo ni maswali tu. Unaweza kuangusha komenti yako kwenye uwanja wa comment na kuuliza vitu kadhaa ambavyo unatamani kuviona kwenye kazi zetu. So hii ni Mr. Chambua TV na mimi ni Mr. Chambua. So fanya hivyo, usubscribe kwa wingi, ulike, ucomment pamoja na kushare ili tuweze kuingwa, familia hii kubwa iweze kuwa zaidi kubwa zaidi kwenye kanda zote za dunia, kona zote za dunia, kazi iweze kuwa kubwa zaidi na familia iweze kuongezeka zaidi, watu waweze kutazama mbalimbali kutoka kaskazini, kusini, mashariki na kadhalika. So fanya hivyo, subscribe kwa wingi na uweze ku turn on notification bell. Mimi ni Mr. Chambua na sign out nikikwambia bye.